Ni siku muhimu sana katika historia ya soka la michuano ya klabu barani Afrika, na watu wengi ambao ni wapenzi wa soka waitazamia kwa hamu tukio hili la pekee na la kihistoria. Na tukio hilo ni draw ya michuano inahusisha klabu 8 bora zaidi barani Afrika ambazo zitaenda kushiriki African Football League ambayo itaanza kutimua kivumbi tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023. Draw ya African Football League imechezeshwa leo tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 majira ya saa 1 usiku mjini Cairo, ambako ndiko makao makuu ya CAF. Klabu ambazo zitashiriki mashindano haya ya African Football League ni pamoja na Simba Sports Club kutoka Tanzania, Al Ahly kutoka Misri, TP Motema Pembe Mazembe kutoka Congo, Wydad Casablanca kutoka Morocco, Esperance de Tunis kutoka Tunisia, Enyimba kutoka Nigeria, Petro de Luanda kutoka Angola na Mamelodi Sundowns kutoka South Africa. Na draw hiyo ilikuwa ni kama ifuatavyo. Simba Sports Club kutoka Tanzania atafungua michuano hiyo kwa kucheza na Al Ahly kutoka Misri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. TP Motema Pembe Mazembe kutoka Congo atacheza na Esperance de Tunis kutoka Tunisia. Enyimba Football Club kutoka Nigeria atacheza na Wydad Casablanca kutoka Morocco. Atletico Petro de Luanda kutoka Angola atacheza na Mamelodi Sundowns kutoka South Africa. Timu hizo zitaanzia katika hatua robo fainali kwa kucheza michezo miwili, yani home na away. Baada ya draw hiyo kufanyika, rais wa shirikisho la mpira duniani yani FIFA, Gianni Infantino ameandika kwamba mashindano hayo yatakuwa na jukumu kubwa na la ufanisi katika kupeleka soka la Afrika kwenye ngazi ya juu kwa kutoa jukwaa bora kwa wachezaji na vilabu kushindana dhidi ya kila mmoja. Vilevile, rais wa shirikisho la soka barani Afrika yani CAF, Patrice Motsepe naye amesema hii ni siku ya kihistoria na ya kusisimua kwa soka la Afrika. Ligi ya soka barani Afrika ni hatua nzuri ya kuhakikisha soka la vilabu vya Afrika inakuwa na ushindani wa kimataifa. African Football League itaanza kutimua kivumbi tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 ambapo Simba atamenyana na Al Ahly. Je, nani kuibuka mshindi? Mimi sijui. Nikusihi tu endelea kufuatilia habari za kimichezo zenye uhakika kwenye kituo chako pendwa cha Martinez TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment katika chaneli hii. Mpaka wakati mwingine, asante.